Kwetu.
Furaha ni kuweza kuona kile ambacho unakifanya katika maisha kinakamilika, kama si kwa 100% basi hata kwa 70% ama 80%. Tunaelekea kukamilisha mwaka. Nikwambie kwamba kama bado haujaweza kufanya jambo lolote la maana, mwaka ndo hivyo unaisha ndugu yangu, rudi tu kalale, uendelee kuota ndoto za hapa na pale, ukiamka mwakani uweze kuipiga tena hatua upya. Lakini kuteleza si kuanguka. Kama uliteleza kwa namna moja ama nyingine, nikwambie pole sana zaidi ya sana, kwa sababu bado unayo nafasi ya kuweza kusimama na ukaweza ukajipanga kwa malengo ya mwakani tena. Yes, Binti Abdullah ndo langu jina, ukiniita Ndimu Mkata Shombo unakuwa hujakosea. Tuma mwenye utamu wangu sukari ya Kipemba OG. Ukitaka ndo hivyo, usipotaka hata sikulazimishi. Mimi niko tayari kuweza kukuletea mengi, lakini nimeanza na furaha kwa sababu nina furaha, na furaha yangu inakuja mara baada ya kuweza kumwona kijana Godfrey. Lakini siku zote kuna msemo unaosema kwamba Mungu hamtupi mja wake, na unapoona giza linatanda jua mapambazuko yapo karibu. Katika kupita hapa na pale, tulikuja kukutana na mkurugenzi wa Grace Product. Aliweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine, tukaweza kumtoa. Tulipomtoa tukaifunga naye safari moja kwa moja kabisa mpaka maeneo ya Kivule.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ilikuwa ni kama mwendo wa takriban masaa mawili hivi kutoka pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam hadi nje kidogo. Na mwendo wa safari hii, huku kajua kakipiga kwa mbali, ni moja kwa moja hadi Kivule Matembele ya Pili, manispaa ya Temeke. Lakini safari hii timu nzima ya Wasafi TV katika kipindi cha Kwetu tumeambatana na mkurugenzi wa Grace Product ambaye naye baada ya kukiona kipindi hiki aliguswa nacho. Hawakuamini kinachoendelea, na hapa wanatulaki kwa furaha na tabasamu nyumbani Kivule Matembele ya Pili. Na baada ya hapo utambulisho ukafuatia.
Ya, kwa majina naitwa Mama wa Neema, ndivyo walivyozoea kuniita, au jina la maarufu Mama Zoazoa. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kuweza kufika kuja kumuona kijana wetu Godi. Niliweza kuona kipindi cha huyu kijana katika TV ya Wasafi, lakini pia ilinigusa sana na nilijisikia kulia, na mimi kama mama ambaye nashughulika sana na kwa ajili ya jamii na hasa watoto wenye uhitaji kama hawa wenye matatizo ya ngozi, na mimi mwenyewe ndio niko kwenye tasnia hiyo ya urembo, kwa sababu hata mimi nilikuwa ni mmojawapo mwathirika wa ngozi yangu, na ndio maana kila ninapomwonaga mtu yoyote ambaye ana shida ya ngozi huwa najitoaga sana kipaumbele na kuhakikisha kwamba namhudumia huyo mtu mpaka ngozi yake inapokuwa vizuri. Nikishindwa nasema nimeshindwa, lakini naamini kwamba huyu kijana kutokana kupitia hivi vipodozi ambavyo navitengeneza vya asili, ni vipodozi ambavyo kwanza na vita ni chakula ya ngozi. Kwa hiyo kwa kumuona huyu kijana kwa kweli niliumia sana, na ndio maana nikasema kwamba Wasafi, natamani jamani, huyu kijana ambaye mlikuja huku kumuona na nimemuona nateseka, nimemsikia pia na mama yake alisema huyu mtoto anaugua huu mwaka wa 5, amehangaika dawa na dawa na dawa, lakini nikaona kwamba hata mimi pia kama nilitumiaga dawa na dawa na dawa kwa sababu ya ngozi yangu haikuwezekana, kwa nini na mimi nisichukue hatua madhubuti na kuweza kuja kumuona huyu kijana? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana pia Wasafi, niliweza kuzungumza na nyinyi na tukashirikiana moja kwa moja, mkakubaliana kwamba mnaweza kunileta mahali hapa, na hii leo nimeuona ushirikiano wenu na upendo wenu kwa kijana wetu huyu, na mmeweza kunileta hapa na nimeweza kutoa hizi bidhaa ili aweze kutumia na hatimaye ngozi yake iweze kurudi vizuri. Lakini pia nipende pia kuwaomba Wasafi, popote mtakapokuwa mnaenda, kama mkikutana na vijana wowote au watoto au wazee ambao wana uhitaji kwenye matatizo yao ya ngozi, mimi nawaahidi Wasafi niko pamoja, na ndio maana nimeumbwa kwa sababu ya kusaidia ngozi za watu, na haya ni maono yangu. Kwa hiyo Wasafi, naomba muwe mnanitumia popote pale, niko tayari wakati unaofaa na usiofaa, hata ikiwa kama saa 8 za usiku, wewe nipigie simu, Dr. Elizabeth, kuna sehemu bwana, kuna kijana au kuna mtoto ana shida ya ngozi, jamani, mimi niko tayari kufanya kazi pamoja na nyinyi. Kwa hiyo naomba mnipe ushirikiano wenu, sitataka shilingi yenu yoyote, wala huko mtako nipeleka msifiki kwamba nitaomba hela, hapana, kwa sababu hii ni huduma yangu kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo na uhitaji wa ngozi. Lakini mimi nataka nidili na wewe, nataka nihakikishe hii ngozi yako inarudi kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu hii ndo kazi yangu, na ndio maana umeona nimechukua hatua, nimeweza kuja na Wasafi mpaka eneo hili, walinishirikisha hili jambo, nikamwambia kwa kweli natamani sana nikamwone huyu kijana.
Mm, mm. Ah, yeah.
Unaitwa nani?
Wow, Godi.
Godi. Ya, nikasema natamani sana nikamwone. Hata wenyewe walinishangaa.
Wakapiga na vigelegele wakasema mama kesho, yaani waliona hata wiki ijayo ni mbali.
Yaani
Nikaja fast. Lakini nimeona Wasafi wanakupenda sana. Kila mtu amekuja hapa na kukumbatia godi godi godi.
yeah.
Umeona kwamba watu wanavyokupenda eh?
Yeah.
Wasafi ndio wenyewe. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hata ukikaa vizuri, Wasafi ndio kiboko yao.
Bariki sana.
Amina, umebarikiwa sana mama. Na wewe pia. Mtoto wako ataenda atakaa vizuri tu. Tuko pamoja, tutashirikiana.
Haya,
Mimi pamoja na Wasafi kwa sababu mimi nisingewajua bila Wasafi.
sasa.
Yeah.
Amina mama.
Asante sana.
Kusema kweli mama, Mungu akubariki.
Amina God. Unaamini kwamba hizi zitakusaidia?
Naamini.
Unaamini?
Yeah.
Ni chumba kimoja tu ambacho Bi Fodia Mkama na mjukuu wake Godfrey Elias wanaishi, hali ambayo ilimshtusha mkurugenzi huyu wa Grace Product Bi Elizabeth Kilili. Kwa namna ya kipekee, baada ya kuiona hali hiyo, mkurugenzi huyu akatoa katoni za sabuni na fedha kidogo kwa ajili ya kujikimu kwa mama huyu hapa nyumbani.
Sasa hizi nazo ingiza kwenye biashara yako. Uza pisi moja moja. Mtaji wako pia utakuwa umekua, si ndio?
Baada ya hatua hiyo ya kumuona Bi Fodia na mjukuu wake Godfrey Elias, hatimaye na wao wakapata nafasi kwa mara nyingine tena ya kuzungumza na kipindi hiki na kuelezea furaha walionayo kwa ugeni huo.
Nilijisikia vizuri baada ya kutoka nje, nikaona kwa mbali mnakuja. Kusema kweli, napenda nimshukuru yule mama. Ndani ya miaka hii niliyoteseka, sina cha kumpa. Tulihangaika sana hata mahospitalini mengi, kwenye mahospitali mengi, lakini ugonjwa hujapona. Ninaamini kwa sabuni zake tapona. Kusema kweli, na ninapenda niwashukuru sana Wasafi kwa kurusha kipindi changu kwenye TV. Msichoke kusikiliza shida za watu wengine. Kusema kweli, Wasafi wamefanya kazi nzuri kurusha kipindi changu iwe funzo kwa wengine ambao wana shida, wanapitia shida, yani tuseme. Vile vile napenda niwashukuru wale waliotuma michango. Kama watu wengine wanasukuma kuchangia, waendelee. Yaani kwa kiasi hiki cha 100,000 alichotoa, sina budi cha kusema asante. Mungu ambariki.
Bi Fodia hakusita kuwashukuru wadau na Watanzania wote kwa ujumla kwa namna walivyoguswa na maisha yake, huku akishukuru kwa michango yao ya hali na mali wanayoitoa kwa ajili ya kumsaidia.
Kwanza kabisa awali kabla ya yote, napenda sana kuwashukuru Wasafi TV kwa kuwezesha kipindi changu. Kwa kweli sina cha kuwapa ila Mungu ndiye atakayewalipa, kwa sababu ni faraja ambayo sikutegemea maishani mwangu. Baada ya kuwa nimehangaika sana huku na huku, lakini nimepata mkombozi. Pia pili, napenda kuwashukuru Watanzania wote wenye mapenzi mema walioweza kujitolea kwangu, na nawasisitiza, hapokeaye jamani hachoki. Kama mtu ana chochote asiache kuendelea kunisaidia, kwani safari yangu bado ni ndefu kulingana na hali yangu niliyokuwa nayo. Pili, napenda kuambia wenzangu wenye matatizo kama mimi, kwa sababu kuna binadamu wengine anaona kwamba akijitokeza kwenye eneo kama hili labda atadhalilika sana. Hii ni hali ya kawaida tu kibinadamu. Atakaye kucheka kucheka, lakini unaendelea na mambo yako. Usipende kuona aibu wakati una shida au ziki. Anayekucheka yeye ana nafasi yake, na wewe pia unakuwa na nafasi yako. Kwa hiyo mimi katika kujitokeza kwangu katika hii TV ni kitu ambacho kilinisibu, kwa sababu nimepita pita huku na kule, sikuweza kupata msaada wowote. Nawashukuru sana mara mbili tena, nashukuru kwa Watanzania wanaojitolea kwangu, na mpaka sasa hivi wengine wanaendelea kunipigia simu na kunitumia pesa. Kwa kweli nawashukuru. Na ujio wa leo kwa kweli nimefurahi sana kufarijika. Kwanza nilipowaona nyie nimefurahi. Kabla ya kuona toka mlivyonipigia simu kwamba mnakuja, kwa kweli nimejisikia faraja. Mpaka kuwaona na mapokezi niliyowapokea kwa kweli yamenifurahisha. Sijui cha kuwalipa nitawalipa nini. Yule mama ninamshukuru, haendelee kuguswa na jamii wenye uhitaji kama sisi.
Mungu atambariki katika kazi yake na Mungu atamzidishia maradufu. Mungu hawabariki katika kazi zenu, mpaka hasa kwa nyie vijana wa Wasafi TV, mpaka mtakapofikia umri wa kustaafu kazi zenu. Yaani Mungu afagie njia zenu, mjitolee kwa watu kama sisi, mnasaidia jamii. Maana kuna kampuni nyingi sasa hivi au ma TV mengi, lakini kuna wengine hata ukienda hawakusikilizi, wanaishia kukejeli na kukuacha kama ulivyo. Lakini nyie kwa kweli sijui nitawapa nini, hata sina cha kuwapa kwa kweli. Nawashukuruni sana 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 sana, na naendelea kusisitiza kwamba kwa yeyote ambaye ataendelea kuguswa na mimi, jamani, asitoke kunisaidia. Mimi ni Mtanzania mwenzenu mwenye uhitaji, anayeguswa hata kama ni 100 ukinipa nitapokea, kwa sababu nitaifanyia kazi.
Hakika tunawashukuru na tunaendelea kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa namna kipekee walivyoshirikiana nasi katika kumsaidia mama huyu na mjukuu wake Godfrey Elias.
Mbeleko ndani ya kwetu.